Mpaka sasa viko visa mbalimbali vya watu wanaopotea, watu wanaotekwa. Nilitarajia kwa sababu hii ni Wizara ya Utawala Bora, ni lazima tupate pia commitment kwamba kutakuwa na usalama dhidi ya visa vya watu kupotea na kutekwa. Na ushauri wangu kwa serikali, orodha ya watu wanaotajwa, Balozi Humphrey Polepole, ndugu yetu Mlai na watu wengine wote waliotajwa katika ripoti zile, kwa ajili ya muda siwezi kuwataja wote, ni lazima tupate majawabu ya serikali. Pawe na uchunguzi huru dhidi ya watu wote waliopotea na kutekwa Tanzania. Hilo ni la pili nilitaka kulisema, na ujumbe wangu
Taarifa.
Taarifa.
wa kuhitimisha, ujumbe nahitimisha,
Taarifa mwenyekiti.
Kuhusu utaratibu, kuhusu utaratibu, kuhusu utaratibu.
Taarifa.
sipokei taarifa hiyo na nitahitimisha kwa ajili ya muda. Nitahitimisha, naamini kwamba nitalindwa. Nahitimisha dakika moja tu mwenyekiti, nahitimisha. Siipokei kwa sababu hoja yangu mimi siridhiki na uchunguzi wa kawaida wa kijinai. Nataka pawe na utaratibu wa Judicial Commission of Inquiry, uchunguzi huru, ili tujue Polepole yuko wapi, tujue Deus Soka yuko wapi. Sasa ujumbe wangu
Muda wako umeisha, mheshimiwa.
mwenyekiti, nimeongea kwa dakika 3 nikisimamishwa, dakika moja naomba mwenyekiti, ili nitoe ujumbe. Ujumbe wangu kwa wale wanaodhani nimeongea kwa dakika 3,
Muda wako mheshimiwa umeshaisha. Mheshimiwa
ninaomba kwa heshima na nataka kuhitimisha, natoa ujumbe.
Ado, muda wako umeisha. Tunaendelea na mchangiaji Mheshimiwa Edwin Swalle.